Hi ladies and gentlemen, so guys, nataka kuongelelea huyu Junior wa Githogoro na Monica. So Monica aliweza kuua watoto wake watatu na pia yeye akajinyonga. So kuna watu naona wakisema, "Oh, siwezi nikajinyonga juu ya mwanaume sijui nini," but I want to tell you guys, hawa wanaume wamegeuka na kuwa wanyama. Wanaume wamekuwa ni watu wenye hawatosheki na ndoa zao. Wanaume siku hizi hata sijui niseme nini, na hata najiuliza juu inasemekana huyu jamaa alienda, alikuwa ameenda alafu akakataa kurudi usiku, ndio kurudi asubuhi akapata Monica kama amejinyonga na akanyonga watoto wake watatu. But my question is, hiyo siku tu, does it mean hiyo siku tu yenye Monica alienda, sorry, does it mean hiyo siku yenye Junior alienda, yani bwanake Monica alienda alafu akakosa kurudi kwa nyumba usiku, does it mean hiyo siku tu ndio amekuwa na depression alafu akajiua? Don't you guys see huyu mwanamke amekuwa akivumilia mengi na watoto wake. Let me tell you something, I'm a media personality na majority of you my fans mnashareanga story zenu na mimi, na let me tell you something, ndoa sio rahisi. Unakuwa na shida, unaelezea wazazi wako, wanakwambia ndoa ni kuvumilia. Unajaribu kwenda kwenu, wanakwambia urudi kwa bwanako. Alafu kama hao ni wazazi wako wanakutreat hivyo ukiwa mzima mzima, je, ukikufa uachie watoto, will they be even responsible for the kids? Badala mzazi awaite mkiwa na mzee wako awaulize ni nini inaendelea, anakwambia rudi kwa mzee. Mwanamke mwenye ako na akili timamu hawezi rudi kwao kwa sababu she was ready to be married. Ukiona mwanamke akirudi kwao ujue hana otherwise, the next minute she might be dead. Kwa hivyo wenye mna judge huyu mwanamke kwa kujiua, kunyonga, you have never been such kind of situation, my friend. Na kama una kitu ya kucomment, tafadhali, saa zingine it's good to kunyamaza. I'm just reading comments and I'm like, what? I'm cutting onions, man, while reading your comments. Hati huwezi ukajua. My friend, never ever swear to. Never, my friend. Maybe wewe ulipata mtu mzuri, shukuru na uombee wenye wako kwa toxic marriages. A lot of people are suffering. Ladies, a lot of people. Alafu huyu jamaa anakaa kitombi. Hiki ni kitombi. Like huyu jamaa anafanyanga kwa Kameme FM lakini anakaa kitombi. My friend, let me tell you something. Huyu jamaa hata mwezi haitaisha. Hata saa hii najua ako na slay queen, ako na side chick. Hata mwezi haitaisha utaona tu akioa. Alafu mtu ashajinyonga, watoto washaenda, eh? Mimi I will never ever open my mouth niongelelee mtu vibaya. Juu I know the situation which forced her to do so. We unafikiria ni kitu rahisi, unachukua mtoto wa kwanza unamnyonga, mtoto wa pili, si hata mtu anakuanga na second thought ama anafikiria, like, let me just give you an example ya Abraham and Isaac. You remember when Abraham was told to sacrifice Isaac, the only child? And bear in mind, Abraham was praying to be blessed with a kid for so long, mpaka miaka zikapita. Alipopewa Isaac, he was told, "Please take your son, go to where I will promise you and sacrifice that Isaac to me." And that is what exactly Abraham did. Lakini alipokuwa pale aliwakisha kuni, akawakisha kila kitu, and he was ready to sacrifice Isaac. Lakini sauti ikatoka juu ikamwambia, usijaribu kusacrifice as a Isaac, angalia kando yako utaona, was it a lamb ama what kind of animal was it? Akaangalia akaona. So that is what I was telling you. Huyu mwanamke angekuwa na second thought, anachukua mtoto wa kwanza anamnyonga, anakufa. You can't imagine how the kid begged. Aki mama, usiniue mama, usiniue, usininyonge. Mama, usininyonge, sitarudia tena, na hata watoto hawajafanya makosa. Usininyonge mama, sitarudia tena mami. Anachukua mtoto wa pili na wote walikuwa hapo wakiangalia. Watoto mpaka wamejipupulia, yeye amejipupulia. Yani, hey guys, it is not easy. Depression is real, and I know a lot of women are suffering silently. Guys, talk. Talk to your friends. Huh? Mficha uchi hazai. A problem shared is half solved. Talk to them. Wacha tu wakuongee, lakini ukuwe ushawaambia. It is not easy, guys. Don't judge this woman. In fact, mwenye mnafaa kuwa mnaongelelea ni hiki kimwanaume. Ni kitombi, hiki ni kitombi, hiki ni kitombi. Na hata kilikuwa kimetoka mtombano. Kwani hao wanaume wamekuwa, mimi I'm always siding with single ladies. Single ladies, they are living a peaceful life. You can't compare a single lady with a married lady. They are suffering a lot, these married ladies you are seeing in these streets. Kwanza wenye wako job, my friend, hey, they are suffering silently. Na unapata mtu anazalishwa, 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 unapata huwezi hata kwenda mahali kuanya. Hata ukiangalia huyu Junior ni kitombi, anakaa tu kitombi, kitombi Pro Max. Mtu ako na bibi mzuri, amemzalia watoto supu, watoto ni wamechanganyika na bado anaenda nje mtombano. Ai, guys, tunaelekea wapi? Na bado watu watafanya hiyo kujinyonga. Watu they will go, watajinyonga sana watu. Nawaambia watajinyonga sana. Hizi ndoa za siku hizi. Hey. So guys, wacheni kushinda mkijudge huyu mwanamke abego. Mimi I respect her decision. Wacheni kusema oh, angeacha watoto sijui nini. She has the reason as to why she decided to go with her kids. So guys, acheni tumalizie hapo. Let me know what you think about this video.